Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2024 katika kijiji cha Mishapo, kata ya Mwantini, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga, binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorodi Paul, Msukuma, mkulima, mpagani, alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Nazael Kidia mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Ni kwamba huyu mtuhumiwa Nyasorod Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani. Lakini ni fuvu lenye nasaba na mtuhumiwa. Ili kuthibitisha hilo, Ofisi ya upelelezi wilaya ya Shinyanga ilipeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali, ambapo pia katika upelelezi mtuhumiwa huyo alikwenda kupimwa hospitalini kama je, akili yake iko sawasawa au la. Tunaendelea kufuatilia upelelezi, lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa za vinasaba kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Mtuhumiwa huyu yuko nje kwa dhamana. Mkoa wa Shinyanga tunaendelea kulichunguza, na ndio maana lile fuvu tuliloliokota kule tumelipeleka kwa mkemia mkuu wa serikali ili kuweza kupata vinasaba, yani DNA. Lakini kwa mdomo wake yeye mwenyewe alikiri kwamba alimuua mtoto wake na kumla nyama.